Filamu inaanza tukimwona bidada kwa jina la Zlina akibishana na dereva taxi kwani alishindwa kumlipa hela yake. Wakiwa wanabishana, bwana kaka mmoja kwa jina la Eche anajitokeza. Eche anauliza nini kinaendelea na dereva anamwambia hajanilipa hela yangu. Eche anamwambia bidada yule amlipe dereva hela yake, lakini inamkasirisha bidada yule. Kwa hasira anawatolea wote kashfa. Hii inamkera sana Eche, hivyo anaondoka pale na kwenda dukani kwake. Anapofika dukani anakutana na dada yake Dalu na anamueleza msala mzima wa dada yule. Dalu anampa pole na baada ya hapo anamuuliza kaka yake kama amenunua uzi wa viatu. Hapo anashtuka kujua kwamba amesahau, hivyo anavyotaka kurudi Dalu anamuomba aende yeye kwani atakuwa amechoka na matembezi. Hivyo tunamuona Dalu anatoka na kwenda sokoni kununua uzi. Akiwa njiani anakutana na bidada yule Zlina akiendelea kubishana na dereva, lakini anashindwa kumtambua. Dalu anapata wasiwasi na mabishano yale, hivyo anauliza nini kinachoendelea kati yao. Bidada yule Zlina anamuelezea hali halisi na anamwambia hana pa kwenda wala hana kila kitu kwa kuwa hana wazazi na hana ndugu yoyote aliyebaki kumjua. Kusikia vile Dalu anamuonea huruma, hivyo anamlipia nauli kupitia pesa ya dukani aliyotumwa akanunue uzi. Baada ya kumlipia nauli, Dalu anampeleka dukani kwa kaka yake bila kujua ndio yule dada ambaye kaka yake alikuwa anamuongelea. Kwa muda aliyofika pale dukani kaka yake alikuwa hayupo. Bila kuchelewa kaka yake anapofika na kumuona anashangaa kwani wamekutana tena. Haraka haraka Eche anamwambia Dalu, mrudishe ulikomtoa kwani sitaki kumuona hapa. Zlina baada ya kuona huu ni msala, basi anaamua kumuomba msamaha. Zlina anambembeleza Eche na anamuomba mruhusu kukaa kwani atafanya chochote. Eche anasimamia msimamo wake na anasema hapana, huwezi ukakaa hapa. Basi tunaona Dalu anaingilia kati na kumbembeleza kaka yake, hivyo anaishia kukubali. Baada ya maongezi yao anamuuliza uzi uko wapi, lakini Dalu anashindwa kumjibu kwani ameitumia ile hela kumlipia Zlina. Baada ya kugundua Dalu amemlipia nauli kutumia hela ya uzi, anamwambia Zlina basi atafanya kazi pale ili aweze kuirudisha hiyo hela ya uzi, na Zlina anakubali. Basi baadaye tunaona anapelekwa nyumbani kwa kina Eche na kuanza maisha mapya. Inavyofika usiku basi tunaona anakula kwa pamoja pale mezani. Basi tunaona kila chakula kikavu bila mboga yoyote. Wakiwa wanakula, Zlina anauliza mbona chakula hakina nyama, kwani hajazoea kula hivyo kabisa alikotoka. Swali hili linaonekana kuwa kashfa kwa Eche, kwani yeye ndo anaweka chakula mezani. Kwa hasira Eche anamjibu kama huwezi kula acha, manake tumekupa chakula kwa uwezo wetu. Baada ya kuongea hivyo Eche anakasirika na kuondoka pale mara moja. Siku iliyofuata tunamuona Eche akihesabu hela kwa ajili ya mahitaji ya dukani. Mdogo wake anamsurprise kwa kumfunika macho, lakini bwana kaka anamjua vizuri mdogo wake. Wakiwa wanaongea, Eche anamuonesha wazi kuwa hajafurahia mawazo ya kumleta Zlina pale nyumbani. Kama kawaida, Dalu anambembeleza kaka yake na kumwambia hana pa kwenda, basi kaka yake anakubali kumstiri, kwani Dalu anamsisitizia kaka yake kuwa Zlina hana wazazi. Alfajiri Eche akiwa amelala anamsikia Zlina akicheka kwa nguvu, hivyo anatoka kuangalia nini kinaendelea na anamkuta Zlina anaangalia TV huku anakula vitafunwa vyake. Eche anamuuliza Zlina mbona anapiga kelele na anakula vitafunwa vyake alivyovihifadhi kwa ajili ya mchana, lakini Zlina anakosa jibu. Eche anamwambia apunguze sauti kwenye TV kwani watu wanajaribu kulala na anarudi chumbani kwake kupumzika. Siku iliyofuata tunamuona Dalu pamoja na Zlina wakifika dukani kwa kuchelewa. Eche anawafokea wote kwa upotevu wa muda na anampa onyo Zlina kuwa asichelewe tena. Baada ya hapo Eche anampatia Zlina viatu avisafishe, lakini anadai hajui chochote. Dalu anapotaka kumsaidia kaka yake anamzuia. Zlina anadai hajui kusafisha viatu na hajawahi kusafisha viatu maisha yake yote. Baada ya kusikia hivyo Eche hamuelewi, hivyo anamwambia bidada asafishe vile viatu ama aondoke pale, kwani alikuwa anaonekana kama anazuga maisha. Kuepusha Dalu kumsaidia, tunamwona anamtuma Dalu na anamwambia apeleke bidhaa kwa mteja, hivyo Dalu anaondoka na kupeleka bidhaa kwa mteja. Zlina anamsisitizia Eche kuwa hajui kusafisha viatu, lakini Eche hamuelewi kabisa. Baada ya kuona makelele yamezidi anaondoka pale. Baadaye Eche anavyorudi pale dukani anaviona vile viatu alivyomkabidhi Zlina vikiwa vichafu. Haraka haraka anamuita Zlina na kumwambia arudie kuvisafisha tena kwani hajafanya chochote. Zlina anachanganyikiwa kwani ana uhakika alivisafisha vile viatu, hivyo anamuuliza Dalu wapi amekosea. Dalu anavyoviona vile viatu anaangua kicheko kwa nguvu sana. Bila kupoteza muda, Dalu anatumia nafasi ile kumfundisha kwani anamuonea sana huruma. Baadaye tunaona akiendelea kufanya kazi na Dalu anawaletea chakula kutoka kwa mama ntilie kikiwa kimewekwa kwenye mifuko. Zlina anavyoona vile anashangaa kwani hajawahi kuona chakula chochote kikiwekwa kwenye mfuko. Bila kusita Zlina anakataa kula kile chakula kwani anadai sio salama kwa kuwa kimewekwa ndani ya mifuko. Basi tunaona Eche akimwambia kama hawezi kula akiache kile chakula. Zlina anashindwa kula kile chakula na tunaona baadaye akiomba udhuru kutoka akiwa na Dalu, lakini Eche anamkazia na kumwambia aendelee kufanya kazi.
Wakiwa wamerudi nyumbani jioni ile, Dalo anaenda kuongea na kaka yake na anamuelezea asimuonee sana Zlina kwani sio mtu mbaya. Siku iliyofuata pale dukani tunamuona Dalo akirejea bila Zlina. Kaka yake anamuuliza Zlina yuko wapi, na Dalo anamwambia bado amelala kwani anaumwa. Haraka haraka Heche anaamka na kwenda nyumbani kumwamsha Zlina. Anapofika anampigia kelele akigonga gonga sufuria na mwiko. Hivyo tunamuona Zlina akishtuka. Bila kuchelewa Heche anamwambia ana dakika 10 za kujiandaa na kuelekea dukani. Ndani ya dakika 10 Zlina anajiandaa na baada ya hapo anaenda dukani. Anapofika tu Heche anamwagiza aende sokoni. Dalo anaomba kumsaidia kwani Zlina hajawahi kwenda sokoni, lakini Heche anamkataza na kumwelekeza kwamba aende yeye mwenyewe. Wakiwa dukani tunaona muda unaenda na Zlina hajarudi. Hii inaanza kuwapa wasiwasi. Dalo anamwambia kaka yake, unaona sasa aliyotokea, nilikwambia huyu hajawahi kwenda sokoni. Heche anakiri akisema hakujua kama ingeweza kutokea hivyo, lakini anamwambia atulie, kila kitu kitakuwa sawa. Tunamwona Heche akifanya jitihada za kwenda kumtafuta Zlina. Kwa bahati nzuri Zlina analetwa na mtu mpaka mahali duka la Heche lilipo. Dalo anafurahi kumuona na anampokea. Zlina anarudi akiwa amechoka sana na anamwambia Heche, nilipotea ndani ya soko lile kwani ni kubwa sana. Pia anamuelezea kwa bahati nzuri kuna mtu alinisaidia. Baada ya hapo anampatia Heche mzigo aliotumwa kwenda kununua. Heche anamuelekeza afunge duka wakapumzike na anamwacha na Dalo akiongea. Dalo anamwambia Zlina ilibaki kidogo tu Heche aje akutafute kwani alikuwa ameshaanza kupata wasiwasi. Hii inamtia ugumu Zlina kuamini kwani anaona kama Heche hampendi. Jioni ile tunamwona Dalo akienda kufua nguo zake na tunamsikia Zlina akimuomba Dalo amfundishe jinsi ya kufua. Wakiwa wanazungumza tunamwona Heche akitoka jikoni na kumwelekeza Zlina akasafisha sahani yake kwani ndani ya ile nyumba hamna house girl. Siku iliyofuata tunamwona Zlina akifundishwa kutengeneza viatu na anafanya vizuri. Heche anavyorejea Dalo anamuonyesha kazi nzuri ya Zlina lakini anaikaushia akisema kuwa kuna kazi nyingi za kufanya. Hii inamuumiza sana Zlina kwani ameweka nguvu kubwa kwenye kujifunza na anaamua kumwambia Heche anachomfanyia sio kizuri. Na mwamba anasema.
So? Bro, don't bro me. You traced the soul right, and so what? What do you expect me to do? To kill a cow for you?
Baadaye tunamwona mteja akiwa amekuja kuchukua viatu vyake. Baada ya kuviona tu anafurahi sana na anaamua kumuongezea pesa zaidi kama zawadi ya kazi nzuri aliyoifanya. Baadaye tunamwona Dalu na Zlina wakirejea dukani. Basi tunaona Dalu na Zlina wanakaa na wanaanza kupiga stori. Bila kuchelewa Heche anatoa pesa mfukoni mwake na anampatia Zlina, anamwambia kiatu alichokitengeneza kimependwa sana na mteja, hivyo amemuongezea pesa kwa kazi nzuri. Dalu anashangaa sana kuona hivi na anafurahi hivyo. Baada ya hapo tunamwona Heche akiondoka. Basi kipande hichi cha filamu yetu kinaishia hapa. Tukutane tena katika kipande cha mwisho kujua nini kilichojiri.